Shilole anaogopa boti. Shilole anaogopa boti jamani. Hivi vitu vina wenyewe, haya mambo yana wenyewe jamani, Aristote. Shilole anaogopa boti. Aristote, Aristote. Shilole anaogopa boti. Haya mambo yana wenyewe. Shilole anatapika jamani. Boti kama boti. Shilole anaogopa boti. Shilole anaogopa boti jamani. Hivi vitu vina wenyewe, haya mambo yana wenyewe jamani, Aristote. Shilole anaogopa boti.
Mambo vipi mwana Has_Billion, wakati mambo yakiwa ni mengi zaidi mitandaoni, moja kati ya story kubwa zaidi ni story ya Shilole ambaye amefanikiwa kuweza kutimiza umri wa miaka 34.
Boti kama boti. Jamani. Robi.
Story nimeipata kutoka kwa Zamaradi Mketema. Kabla sijaenda kusogeza karibu na kile ambacho yeye mwenyewe amekiandika straight kabisa, niliweza kukimbia mpaka kwenye akaunti ya Zamaradi ambaye alikuwa ni miongoni mwa warembo ambao walipoiposti mimi nilipata notification, ikanibidi pia niweze kusoma kile ambacho alikiandika mahususi kabisa kwa ajili yako mwana Has_Billion.
Aristote.
Na kwa upande wa Zamaradi Mketema, alichokuwa amekiandika kiligusa watu wengi.
Ifadhe Shilole kama Shilole.
I guess pia kama ulipata nafasi ya kuweza kukisoma, basi unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao waligusa.
Shilole jamani, Aristote. Jamani Aristote. Shilole kama Shilole. Shilole leo kafanya surprise na Irene jamani, hadi analia. Usilie Shilole, ni mapenzi tu, ni upendo. Irene anakupenda Aristote. Jamani, kula kidogo. Kula kidogo. Jamani. Anaitwa Shilole. Gari kubwa kama gari kubwa Aristote. Anaitwa Shilole gari kubwa. Komesha. Watu tunaenjoy jamani, Omweti ni kama bia huku. Omweti kama safari. Omweti kama nini? Kama safari.
Alisema, leo umefungua rasmi kitabu chako cha 34.
Irene. Tajiri kama tajiri.
Ni maombi yangu kwa Muumba kitabu hiki kijae simulizi za kufurahisha, huku kikipambwa na hadithi za ushindi katika vita na changamoto, na kupitia visa mbalimbali vitakavyokuwa
Omweti kama safari. Aristote. Mmeiona hiyo? Hajawahi kwenda Uturuki. Hiyo ni OG.
Nyama ni mwingi sana Aristote, nyama ni mwingi sana.
vimeandikwa na mwandishi wa maisha yetu, ili ikifika wakati wa kufunga kitabu hiki kwa ajili ya kufungua kingine, basi tusherehekee kwa machozi ya furaha, huku tukipeleka sifa, utukufu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu na kwa yale yaliyoweza kuandikwa ndani ya kitabu hiki.
Watu tunaenjoy kwenye boti linaloitwa boti, sio unachukua boti utafikiri bajaji. Watu tukichukua boti tunachukua boti kabisa. Aristote, kaeni mkao wa kula. Haya ndo maisha ya Aristote, haya ndo maisha ya Irene anayoishi.
Hakika nikutakie kila laheri na Mungu akuongoze mpiganaji wangu, na kupenda sana sana.
Anaitwa Shilole. Gari kubwa kama gari kubwa Aristote. Anaitwa Shilole gari kubwa.
And you know that Shilole. Hakika shemeji kaupiga mwingi sana kwenye photoshoot.
Watu tunaenjoy jamani, Omweti ni kama bia huku.
Da, umependeza mno.
Omweti kama safari.
Kongole kwa Bwana Shem Romi 3D kwa kufanikisha hili ambalo pia Has_Billion amelisogeza kwa ajili ya wale ambao amekuwa akipata time ya kuweza kufuatilia karibia kila ambacho amekuwa akikisogeza kwake.
Omweti kama nini? Kama safari. Irene. Tajiri kama tajiri.
Romi hakukaa kimya, alikuja hapa, lakini pia alikuja na mrembo Shilole kama sehemu ya kuweza kukubali na kile ambacho Zamaradi alikuwa amekiandika.
Omweti kama safari. Aristote. Mmeiona hiyo? Hajawahi kwenda Uturuki. Hiyo ni OG.
Kwa upande wa Shilole alikuja kwanza akamshukuru Zamaradi akasema, thanks so much mama juju wangu, nakupenda mno. Unajua ujumbe wako ni mzuri mno na nimekuelewa vizuri sana. Akaweka emoji ya love na akaweka pia emoji ya kushukuru. And that was not enough, Zamaradi akaiona akasema, Shilole, amen love. Lakini pia Romi 3D aliona akasema, heshima yangu kwako ni kubwa mno, sisi Zama, you know that. Lakini pia Zama akasema, asante sana mdogo wangu na ninathamini kila ambacho umekifanya kwa ajili yangu. Kwa wale ambao walikuwa watambui ni kwamba Shilole ametimiza umri wa miaka ipatayo 34. And this started kwenye ukurasa wake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo alikuja akaandika ujumbe wa kuwataarifu wana Has_Billion ya kwamba I am now 34, nina miaka 34. Akasema furaha haijawahi kupitwa na wakati. You know what I mean? Furaha haijawahi kupitwa na wakati, yaani umri sio jambo lolote kumfanya mtu ashindwe kufurahia pale ambapo anahitaji kufurahia jambo. Maisha ni sasa, na kama Mungu amekupa kibali cha kuwa hai leo hii, basi furahia leo yako. Kesho ni majaliwa, by the way.
Happy birthday to me ShishiBaby. Ere am 34 na 34 sio mchezo kabisa. Akaambiwa watu hivyo. Akaja Rina, akaja Zamaradi Mketema akisema my Shishi, happy birthday to you kipenzi. Upande wa Lina alikuja akisema happy birthday mami, nakupenda, na wakaja wengine wengi. Katika vitu ambavyo nimevisoma kama sehemu mojawapo pia history kutoka kwa mrembo Shilole, ni ujumbe ambao ameuandika na wenyewe pia ukanigusa, na nadhani pia hata wana Has_Billion wengine watakuwa wamepata nafasi pia kuweza kusoma. Kwa upande wa kile ambacho alikuwa amekiandika Shilole, aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi, ni usome wote tu mwana Has_Billion unaweza kuungana na mimi. Amesema, katika mema yangu na katika mabaya, katika furaha na katika huzuni, kwa kila jambo lililonifika mwaka huu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika yote amenipenda, katika yote amenipendelea, katika yote amenihurumia, katika yote ameniheshimisha, katika yote amenitunza na katika yote amenibariki sana. Nawashukuru sana ndugu jamaa na marafiki zangu na zaidi mashabiki zangu, kwani hakuna Shilole bila nyie. Kwa msaada wa Mungu nimeongeza tena mwaka mwingine leo. Mama, I wish ungekuwa hai unione binti yako nilipofika leo. Akachia emoji za kulia. Akaanza kunitoa pia mwana Has_Billion. Baadaye akasema, lakini najua huko uliko unajivunia mimi. RIP mami, mama Zuena, asante kwa kunizaa, na mimi pia sasa hivi ni mama wa mabinti wawili warembo kabisa. Happy birthday to me. Thank you Romy 3D kwa kunipiga picha hizi nzuri. Garrison Msigwa alikuja akatoa ujumbe kwa Shilole, akamwambia pole pole pole, akasema tope la majohe linakusubiri we Msukuma, sijui Mnyamwezi ndio hao hao, lakini wacha hao jamaa zako wakumwagie champagne, sisi huku kitaa tunasubiri na tope la Kwangozoma. And you know that. Shilole akaiona hii akacheka sana, na baadaye akasema kumbe ndo plani yenu eh? Okay, leo surudi home na hamshindwi majirani kabisa. Ka he noma. Mimi nimezipokea video kadhaa ambazo mwana Has_Billion, video hizi zimejitokeza kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zikionyesha namna Shilole alivyomwagiwa maji, namna Shilole pia alivyomwoga wa kutisha kwenye kitu kinachoitwa bahari. Wewe unaiogopa bahari? Yaani bahari ni sehemu mojawapo ambapo unapaogopa. Basi Shilole ni mmoja kati ya warembo ambao ni waoga unapokuja kuzungumzia masuala ya bahari. Na video hii itaonesha namna gani ambavyo Romy alipambana kuweza kumweka kwenye hali ya usawa Shilole mara baada ya kuweza kupelekwa kwenye boti na mrembo, namzungumzia Irene Uwoya, mrembo kabisa huyu, na Shilole wakawa wanasherehekea kidogo the moment. Kwa upande wa Irene Uwoya alikuwa anasherehekea birthday, na kwa upande pia wa Shilole akawa naye pia anasherehekea birthday a day before, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.